Kuokoka si amani tu kila siku.
Salvation is not only peace every day.
Changamoto ziko katika ndoa, katika maisha, katika biashara.
There are so many obstacles in marriage, in life, in business.
Na Mkristo lazima ukubali changamoto.
And as a Christian, you must embrace always.
Yaweza kuwa umekosa kufaulu siku nyingi,
Maybe you've not succeeded for so many days.
hata umechelewa amani yako siku nyingi, maana unakataa changamoto maisha.
You are late to attain your peace for so many days because you are rejecting these challenges.
Umeanza kitu, ni biashara, ni nini, ukiona changamoto hukupata faida ile uliyokuwa umepigia mahesabu, wasema hii biashara ni mbaya, sitaki.
You start a business or anything it is, you see challenges, you didn't get the profit that you had. You said this business is not good.
Haya, waanza nyingine.
You start another one here.
Hakuna kitu, hata usikie mtu amefaulu huwa amepitia kwa changamoto nyingi, lakini katika changamoto hizo hakukata tamaa.
There's nothing that you hear one succeeding normally has gone through so many challenges, but in the same challenges, he didn't despair.
Haleluya,
Hallelujah.
hakukata tamaa.
He didn't despair.
Ndio wengi hamtaki pingamizi maisha.
That's why many don't want objections.
Uliambiwa ukiokoka Miracle Revival ni kupona, ni amani, ni baraka.
You are told when you're serving Miracle Revival, it's healing, peace, blessings.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Hata ufikie hizo baraka za Mungu mpaka upitie changamoto.
For you to attain the blessings of God, it's until you go through challenges.
Hata ufikie huo uzima wa kamili wa Mungu mpaka upitie changamoto.
For you to have the wellness perfectly, it's until you go through challenges.
Kuumwa kuko, kukesha kuko, changamoto zitapita pale.
Pains are there. And again, staying overnight there. Challenges are there in this world.
Lakini aaminie, na si kuamini tu, na atendaye.
But one who believes, not only believing, and doing something.
Haleluya.
Hallelujah.
Changamoto ziko.
Challenges are there.
Umetubu laana zote, changamoto ziko.
You've repented all the curses, challenges will come.
Lazima mkubali changamoto.
You must accept all these challenges.
Dunia leo ina changamoto nyingi.
The present world has so many challenges.
Uchumi umekuwa mgumu.
The economy is so tough.
Ndio mimi nikawaona hivi nasema Mungu awabariki sana.
That's why when I see you this way, I say God bless you so much.
Ijapokuwa uchumi umekuwa mgumu, tena umechukua jukumu la kulipa tikiti kuja kanisani.
Though the economy is so tough, again you've taken that diligence to pay the fare and come to church.
Mungu wetu awabariki sana sana.
May our God bless you so much.
Mumechagua fungu jema
You've chosen a good portion
ambalo halitaondolewa kwenu.
that will never be taken away from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukisikia mtu amefaulu maisha ni katika biashara, hata ukisikia mwingine anashuhudia leo nina amani nyumbani mwangu, hata afikie amani alipitia changamoto.
When you hear one established in life, in a business, when you hear one testifying, I have peace today in my life, for him to attain peace, he went through challenges.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukisikia ana amani, maana yake amepitia changamoto.
When you hear him with peace, that means he has gone so many challenges.
Ndio leo anasema nina amani.
That's why today he says, I have peace with me.
Maana kulikuwa na vita, kulikuwa na hali ngumu, kulikuwa na pingamizi nyingi, lakini akamwekea Mungu tumaini, akamwamini yeye.
Because there were fights before, there was difficulties in life. There were so many objections in life. But he hoped in God. He believed in him then.
Ndio leo anasema nina amani.
That's why today he says, I have peace with me.
Amani haiji bila vita.
Peace doesn't come without battles.
Hata ukisikia nchi imepata amani, maana yake kumekuwa na vita, wamepitia changamoto, wamepitia utumwa.
When we hear nation in peace, that means they had fights before. They've gone through so many challenges. They've gone through slavery.
Ndio leo wanasema wana uhuru.
That's why today they say they're in liberty.
Haukupatikana bure, damu ilimwagika.
It was not obtained in vain. The blood was shed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mwongofu, lazima ukubali changamoto.
As a saved person, you need to accept all these challenges.